Wawekezaji wapi walishiriki zaidi? Kwa upande wa kununua hisa, wawekezaji wa ndani waliongoza, walikuwa wanunuzi kwa asilimia 88, lakini hata kwa upande wa kuuza wawekezaji wa ndani ndio walikuwa wauzaji. Kwa hiyo unaona ni soko ambalo largely ni wawekezaji wa ndani ndio waliokuwa na participate. I always say this is good news kwa sababu ni wawekezaji wa ndani ambao mostly yani wanafanya kuwe kuna stability ndani ya soko. Foreign investors ile inaitwaga hot money kwa sababu muda wote inaweza ikaja na muda wote inaweza ikatoka. Kikitokea kitu chochote kule inatoka, kikitokea kitu chochote kile inaingia. Lakini hela ya locals, kuna kitu kwenye economics inaitwa, kwa investors kinaitwa home bias. Waga wana uwezo wa kushtuka shtuka kwa sababu they believe they understand kuna home bias ile kwamba hapa ndio nyumbani sasa nifanye. Ndio maana hata Tanzania ikitokea vita bado utashangaa kuna mtu ndio kwanza amenunua kiwanja anataka kujenga na huku ndio kwanza vita imeanza. Ile ndio investor home bias.
Definitely, yeah.
Yeah.